Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimna binuril fahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyub. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tutangulize shukrani zetu za dhati kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali tulionayo, lakini pia kwa hali ya darsa letu. Tumeshaeleza kadha wa kadha yanayohusiana na ndoa na talaka na leo tunaingia katika mlango wa mirathi. Huu ndio ugonjwa ulio na sugu kwa Waislamu wa hivi sasa kabisa. Tena Waislamu wanaojua Qur'ani kwa kuisoma vizuri na wanaijua Qur'ani hiyo kwa kuitafsiri vile vile. Lakini suala hili Waislamu ni waombe kwa hisani zenu. Wallahi ni jambo muhimu sana nyinyi kuelezwa haya tutakayoeleza humu, suala la mirathi. Na kama tunavyosema hatuyafafanui sana, bali tunatoa zile mambo muhimu ili Muislamu awe na uwezo, ala, jambo hili kumbe natakiwa hivi. Sasa akiwa amepata tatizo atauliza kwa wahusika, jamani, mimi nina hivi, kama tulivyotoa masala ya ndoa kadhaa kadhaa hivi hivi, ilhali katika kichwa chako ushapata taswira ya kuhusu masala ya ndoa. Leo tunaingia katika suala la mirathi. Tunaelewana Waislamu? Lakini swala gani? Mali tunazohangaika kuzichuma katika hii dunia, iwe tunachuma kwa njia anayoiridhia Mungu au tunachuma kwa tunavyotaka sisi, mali hii unapoondoka haiwezi kakaa hewani tu hivi, imekaa haina mmiliki wa kuimiliki mali ile, haiwezekani. Somo hili inshallah, kama uhai upo, tutadumu nalo kiasi ya muda mrefu kidogo, kwa sababu ni tatizo. Kuna watu wamejimilikisha mirathi kwa sababu wao ndio wakuu wa familia na kuwaona wenzi wao hawastahiki kurithi. Kuna makabila katika nchi hii mwanamke haruhusiwi kurithi, ila Uislamu ndio uliosema mwanamke naye anastahiki kurithi. Si jambo dogo Waislamu, tunakuelezeni ili ni jambo muhimu sana. Haya, Uislamu umetoa umuhimu mkubwa sana kuhusu elimu hii na umehimiza sana kufundisha elimu hii na wakae watu wafundishwe elimu hii ya mirathi. Lakini pia Uislamu umehimiza kuifanyia kazi elimu hii kwa kiwango cha hali ya juu mno kuhusiana na mali za mmoja ya Waislamu au kwa walio wengi katika Waislamu. Fil hayati wa ba'da intihai alhaya. Uislamu umeyapa umuhimu masuala hayo ya kimali katika maisha haya ya uhai, lakini hata baada ya kuondoka Uislamu umeyapa umuhimu majambo haya. Wa kaifa yantaqilu hadha almalu alladhi iktasabahu sahibuhu, Uislamu umeipa umuhimu namna gani mali hii itahama kutoka kwa huyu aliyeichuma. Wa kaifa yantaqilu hadha almalu alladhi iktasabahu sahibuhu, namna gani Mali hii itahama kutoka kwa huyu aliyeichuma na kashaondoka katika ulimwengu na kwenda kwa mwingine, mali ile ile. Uislamu haukubaki nyuma, Uislamu umejitokeza mbele kufafanua suala hili. Wa afna umrahu fi jam'ihi wa tahsilihi, na Muislamu amemaliza umri wake wote katika kukusanya mali hizo na kuipata mali hiyo. Baada an mata wa ghayyabahu alqabru. Sasa mali hii baada ya huyu mtu kuondoka na tayari kashafukiwa kwenye mchanga, na huo ndio utaratibu, ni wewe ni mimi ni mwingine. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wewe gombana na ndugu yako, jitie wewe kiburi, wewe unaona wenzako wapumbavu, utaondoka tu. Sasa mali hizi unazozichuma Muislamu ziko katika, unahangaika kutwa nzima, umri wako wote. Unapoondoka, nani anatakiwa azipokee ziwe zake? Haya ndiyo tunayoelekeza hapa. Wa asbaha fi khabari kana liman yakun, na huyo aliondoka anabaki tu kuwa alikuwepo mzee mmoja hapa, alikuwaga na swali hapa, alikuwa taarifa zake alikuwepo taarifa hizo. Lakini ndio utaratibu. Wewe unafikiri kama kusingewekwa kifo dunia ingekalika? Ingekuwa watu wanakaa siku zote umri wote, dunia isingekalika hii. Wewe tokea kina Firauni, kina Hamani huko, kina Karuni, makatili kama wale wangekuwepo, dunia ingekalika vipi? Isingekalika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaweka kifo ni kitu kikubwa sana. Wa miqdaru ma yastahiquhu kullu man lahu alhaqqu fihi, na kiwango anachostahiki kila mwenye haki kwenye mali ya huyo aliyefariki. Allah, haya ni maswali ambayo Muislamu anajiuliza, au hapo ulipo unatafakari itakuwaje? Yujibu alaiha rabbul alamin. Maswali ulionayo haya anayajibu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruḍa. Qur'ani isome kwa sauti namna hii, ukisikia unasema Allah Allah. Hey, imamu wetu anasoma Qur'ani kweli, alhamdulillah, sauti yake hilwa tamu. Maana ya hiyo Qur'ani nini? Tamu tu. Unadhani nyimbo hii? Si nyimbo hii. Qur'ani inatakiwa itekelezwe kivitendo hukumu zake. Waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, atakayekataa sheria hii ya Mungu na haya aliyoweka Mwenyezi Mungu ajitafutie dini nyingine sio Uislamu. Tutagusa nyanja hizo zote. Waislamu wanakwenda wanakataa mirathi aliyosema Mungu, wanapelekana mahakamani. Yule anaodai kwenda mahakamani kwamba na sheria aliyoweka Mungu hataki, si Muislamu na hastahiki kurithi hii mali ya mzee wake. Haya ndiyo tunayoelezana haya. Kwa hivyo maswali haya amejibu Mwenyezi Mungu mtukufu na amefafanua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wanapotajwa bwana huyu, usikae mdomo wako kimya, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatbiqan wa iftaan wa qadaan wa bayanan. Hayo kafanyia kazi Bwana Mtume kwa kutoa fatwa, kwa kutoa hukumu, kwa kuyafafanua yote hayo Bwana Mtume ameyafafanua, na wanazuoni wameweka utaratibu wa elimu hii, utaratibu ulio madhubuti kabisa. Wawaddahuhu wamathaluhu, wakaweka wazi, wakaleta mifano bilmasaili almukhtalifa, masala mbalimbali. Wafasaluhu, Wakasamuhu, wamechanganua, wamegawanya, tahta abwabi mutaaddida, chini ya milango kadha.
Wakasamuhu, wamechanganua, wamegawanya mutaaddida, milango kadha.
Sasa wewe usiohitaji somo hili la mirathi, wewe nenda, wewe nenda, sisi tutakumbushana kwa dakika zetu 20, wewe nenda,
Wewe nenda, wewe nenda,
lakini hasara yake utakuja kuiona si muda mrefu.
hasara yake utakuja kuiona si muda mrefu.
Na hii ni moja katika elimu nyeti kabisa, katika elimu za Uislamu nyeti, moja ni elimu hii ya mirathi.
Nyeti Uislamu, nyeti elimu ya mirathi.
Wallahi nakwambia, moja ya elimu
Wallahi nakwambia moja ya elimu.
Ehe, haya twendeni.
Haya,
Alafu wewe hutaki kusikiliza maelezo aliyosema Mungu, unataka usikilize maelezo kutoka kwa wazungu.
maelezo maelezo kwa wazungu, maelezo anasema Mtume Muhammad hao ndio bwana, nani?
Sikiliza maelezo aliyosema Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Hao ndio wakusikilizwa bwana, wataka kusikilize nani akhi? Haya,
Haya,
wanazuoni wamefanya kazi hizo, fajazahumullahu an amalihim wa juhudihim khairal jaza, Mwenyezi Mungu awalipe malipo.
wamefanya kazi hizo, fajazahumullahu amalihim khaira awalipe.